Yesu. Thamani, thamani na tamu, na tamu ni jina lake Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu nimejiinamisha, ndiye mfalme wa wafalme katika ya maisha. Thamani, thamani na tamu, na tamu ni jina lake Yesu. Thamani, thamani na tamu, na tamu ni jina lake Yesu. We want to welcome you back to our fellowship again this afternoon. As we continue, let's sing song number 103, 103 in our Swahili hymn books. Ni sikukuu, O Happy Day. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, uke kuomba tu ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tutaketi alafu tutaomba. Let us pray. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tena adhuhuri ya leo twainama mbele zako Mungu wetu. Baba, tukikushukuru sana kwa ajili ya mapenzi yako Mungu wetu. Mungu wetu, na neema tuliyopata mbele zako Mungu wetu, hata unaweza kushuka kati ya watu wadogo jinsi hii Mungu wetu, na kuinena hekima yako Mungu wetu. Baba, umetushauri Mungu wetu tangu tulipoanza Mungu wetu, hata kufikia siku ya leo Mungu wetu, umekuwa ni ushauri wako Mungu wetu, ambao Mungu wetu umekuwa ukiendesha mahali hapa Mungu wetu. Ulitushauri Mungu wetu jinsi ya ubatizo Mungu wetu. Baba, tukaendea ubatizo kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. Ulitushauri juu ya imani hii Mungu wetu, na kutupenda Mungu wetu, umetuendesha katika imani hii Mungu wetu. Imani hii uliyopelekea mitume mara ya kwanza Mungu wetu, na ndio hii unaodumisha hata siku zetu Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu ungekubali kushuka mahali hapa Mungu wetu na kutunenea mambo yaliyo ya ndani Mungu wetu, hata mambo yako Mungu wetu kama vile ulivyoyaweka Mungu wetu. Hasa Mungu wetu hata kutuendesha katika maandiko Mungu wetu, kutuonyesha jinsi Mungu wetu walivyotii Mungu wetu mashauri yako Mungu wetu, jinsi walivyodumu mbele yako siku zote Mungu wetu. Wale ambao hawakutii Mungu wetu mbele yao ilikuwa ni adhabu Mungu wetu na kukataliwa sana Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu sisi nasi tuliopata fursa kama hiyo wao waliyopata Mungu wetu, sisi ambao nasi tumepata neema Mungu wetu keti miguuni pako Mungu wetu, katujalia Mungu wetu kashika maneno haya ambayo ni ushauri wako Mungu wetu, tukayaficha nafsini mwetu Mungu wetu, yakapata kuwa ndio nuru ya miguu yetu Mungu wetu, na mwanga katika njia tunayoiendea Mungu wetu, yakapata kuwa chakula chetu Mungu wetu, yakapata kuwa kinywaji chetu Mungu wetu, yakapata kuwa ulinzi wetu Mungu wetu popote pale tutakapokuwa Mungu wetu, yakapata kuwa ndio hekima yetu Mungu wetu. Tutakapoinuka kunena Mungu wetu ama kutenda Mungu wetu, tukanena na tukatenda kulingana na ushauri wako Mungu wetu, ambao siku hizi zote Mungu wetu umekuwa ukitushauri Mungu wetu. Ni asante sana kwa ajili ya ndugu yetu Mungu wetu, huyo uliyempa neema kama hiyo Mungu wetu, hata ukamfunulia jambo hili Mungu wetu na ukaliweka moyoni mwake Mungu wetu, ili Mungu wetu upate kushiriki nasi Mungu wetu mambo hayo Mungu wetu, kama vile ulivyoyafunua kwake Mungu wetu. Tujalie nasi tukaweza kukuandama wewe Mungu wetu, kama naye alivyokuandama Mungu wetu, ili siku zote za maisha yetu Mungu wetu, kama vile Mungu wetu ulivyo na kiapo Mungu wetu, kwamba siku zote za maisha yetu Mungu wetu tutaiandama sauti hii Mungu wetu, tutaliandama neno hili Mungu wetu. Jalie Mungu wetu usemi huu Mungu wetu, na maneno haya Mungu wetu yakakolea ndani yetu Mungu wetu, ili popote pale tutakapokuwa katika shughuli za maisha Mungu wetu, ama katika shughuli zozote zile Mungu wetu, tukachukua ushauri wako kwanza Mungu wetu katika mambo yote yatakayokuwa mbele zetu Mungu wetu. Awamu hii ya pili tujiweka wakfu kwako Mungu wetu, kazidi kutunenea Mungu wetu, kazidi kutuongoza Mungu wetu, kazidi kutuendesha katika njia iliyopana hata zaidi Mungu wetu, tukapata kuona kilindi cha mambo yote Mungu wetu, sawa sawa na vile ilivyokupendeza tangu mwanzo Mungu wetu. Mshike ndugu yetu katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu, kamfanya upanga ulio mkali Mungu wetu, kamfanya wewe uliyesema uwafanye malaika zako mwali wa moto Mungu wetu. Huyu tazama ni malaika wako Mungu wetu uliyetupelekea nasi Mungu wetu, kamfanya mwali wa moto Mungu wetu, ili akachoma uchafu wote Mungu wetu, na chochote kile Mungu wetu kilicho ndani yetu ambacho si mapenzi yako Mungu wetu, ili ushauri wako neno lako Mungu wetu likapata mahali ndani ya nafsi zetu kukaa Mungu wetu. Kumbuke wote wanaotafuta ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Kamwe hatutakoma Mungu wetu na hatutachoka Mungu wetu. Hatuoni aibu tukiomba ubatizo wa Roho wako Mungu wetu, kwa maana ni ahadi kwetu Mungu wetu.
Nasi tunajua siku iliyo siku yako Mungu wetu, na wakati ulio bora sana Mungu wetu ni ule wakati ulio wako Mungu wetu. Lakini katika maombi yetu kuomba ukahimiza Mungu wetu, siku itoa leo, madamu itoa leo Mungu wetu, tukaona wengi wakizaliwa katika ufalme wako Mungu wetu. Kuwa na njia yako ya kipekee na kila mmoja atakayekuwa anasikiza ujumbe huu Mungu wetu, iwe ni mtandaoni Mungu wetu, na iwe ni wale wanaotusikiza sasa hivi Mungu wetu, na wote Mungu wetu tuliokusanyika hapa mbele zako Mungu wetu, yashike maneno haya Mungu wetu, ukayaweka ndani ya nafsi zetu Mungu wetu, tukayatafakari siku zote za maisha yetu Mungu wetu. Ukatupa ufunuo wa kila neno utakalolinena Mungu wetu, na kila usemi utakao utamka mahali hapa Mungu wetu. Katika wewe Mungu wetu tuomba baraka Mungu wetu. Katika wewe Mungu wetu tuinua mikono yetu Mungu wetu, tukijua Baba wewe uliyetukusanya mahali hapa Mungu wetu, hukufanya hivyo utukusanye tu Mungu wetu, bali ulitukusanya kwa kusudi Mungu wetu, ili Mungu wetu weke ndani yetu hekima yako Mungu wetu, sawa na vile unavyozidi kuinena Mungu wetu. Tujalie Mungu wetu, katufunulia mambo haya Mungu wetu, tukapata kuenenda kwa njia yako Mungu wetu, na katika yote Mungu wetu tukapata kuwa kiongozi na mwelekezi Mungu wetu wa mambo yote yatakao kuwa chini ya mahali hapa Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache Mungu wetu, kijua umetusikia Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. As we continue, I want to sing song number 126 in these hymn books, in our Swahili hymn books, Come to the Savior. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonye tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo. Tunaweza kusimama. Can stand. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa sema njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wanana waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. In our English hymn books, as we continue, I want to Take one song here. I think song number 51. Song number 51 in our English hymn books, Glory to His Name. Down at the cross where my Savior died, down where for cleansing from sin I cried, there to my heart was the blood applied, glory to His name. Down at the cross where my Savior died, down there for cleansing from sin I cried, there to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides with him. There at the cross where he took me in. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Oh, precious fountain that saved from sin. I am so glad I have entered in. There Jesus saved me and keeps me clean. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Come to this fountain so rich and sweet. 'Cause I was soul and the Savior's feet. Plunge into the and be made complete. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. As we continue waiting for our brother, we want to sing song number, I think should be song number 48. Let's sing song number 53.
There's that song that we sing, Alas. Student number 48 or 140 or 148. Is that song we wanted to sing here? Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign die? Shouldn't be number. I can't trace it for now. So let's sing number 146. I thought it was 148. Let's sing number 146. Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign die? Would he devote that sacred head for such a worm as I? And let us sing a bit fast. If you sing too slow, then it tires a lot. Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign die? Would he devote the sacred head for such a worm as I? At the cross, I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Was it for Christ that I have done? He groaned upon the tree. Amazing grace, I know I love thee, oh degree. At the cross, I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness dark and His glory sing. When Christ the mighty Maker died for man that creature sin. At the cross, I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. The drops of grace can nearly pay the debt of love I owe. Here, Lord, I give myself away. It is all that I can do.
Karibisha ndugu yetu, our brother is coming. Let's sing song number 4. I love him. Gone from my heart, the world and all its charms. Now through the blood I am saved from all alarms. Down at the cross my heart is bending low. The precious blood of Jesus cleanses white as snow. Gone from my heart, the world and all its charms. Now through the blood, and I'm saved from all alarms. Down at the cross, my heart is beating low. The precious blood of Jesus cleanses white as snow. I love him, I love him, because he first loved me and purchased my salvation on Calvary's tree. Once I was lost and way down deep in sin. Once was a slave to passions fierce within. Once was afraid to trust a loving God. But now I'm cleansed from every stain through Jesus' blood. I love him, I love him, because he first loved me and purchased my salvation on Calvary's tree. Once I was bound, but now I am set free. Once I was blind, but now the light I see. Once I was dead, but now in Christ I live. To tell the world around the things that he does me. I love him, I love him, because he first loved me and purchased my salvation on Calvary's tree.
Let us pray.
Tutaomba, tuombeni.
Our Heavenly Father, we come before you again this afternoon.
Amen.
Father, we continue to commit ourselves on your hand. That, Lord, you may, Father, continue, Father, speaking to us.
Amen.
Because, Lord, we know and we believe you are looking and you are looking for the perfect.
Amen. Amen.
And there is no other way we can be perfect. It is only through you, Lord.
Amen.
Help brethren and brethren wherever they are to listen and to obey the word.
Amen. Amen.
Because there is no other thing can make us perfect.
Oh.
It is only your word.
Amen.
Lord, help us we may take your word and heed in our heart.
Amen.
Because that's the only thing that, Lord, you can look.
Amen.
And we pray believing that you will continue helping us, Lord.
Amen. Amen.
Conduct the meeting the way you want for the glory of your name.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
So let us open the Bible in the book of Timothy.
Fungue Biblia zetu katika waraka wa pili kwa Timotheo,
Second Timothy chapter 3. Second Timothy chapter 3.
Waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa 3
Verse 4, Verse that 14.
Kifungu cha 14.
But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them, and that from a child thou hast known the Holy Scripture, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus.
Amen. Amen.
All scripture is given by inspiration of God and profitable for doctrine, for reproof, correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect through furnished unto all good work.
Amen.
Yeah, we can sit.
Naweza kuketi. 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
We can go to the book of Proverbs,
Naweza enda katika Mithali, kitabu cha Mithali,
Proverb 3.
Mithali mlango wa 3,
Proverb 3, verse 1.
Mithali mlango wa 3 kifungu cha kwanza.
My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandment. For length of day and long life and peace shall they added to thee.
Amen.
Let not the mercy and truth forsaken thee. Bind them about their neck, write them upon the temple of thine heart.
Amen.
So shalt thou find forth a good understanding in the sight of God and men.
Amen.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Yeah.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Yeah. That's why we have the message called Don't Lean on Your Own Understanding.
Hiyo ndiyo sababu tuna ujumbe unaoitwa usiegemee akili yako mwenyewe,
Yeah. Because your own understanding
kwa maana ufahamu wako mwenyewe
is contrary to the word of God.
ni kinyume cha neno la Mungu.
That's why you hear here he say,
Ndio sababu nasikia hapa anasema, mwanangu,
my son, forget not my law. That is the word.
usisahau sheria yangu. Hilo ni neno.
But let thine heart keep my commandment.
Bali moyo wako ushike amri zangu.
Yeah. That don't forget.
Usisahau,
Because that's the only way God instructs the church.
kwa maana hiyo ndiyo njia ya kipekee ambayo Mungu hulishauri kanisa.
And we see here in Timothy,
Na tumeona hapa katika Timotheo,
but continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Eh? That is 14, verse 14.
bali wewe ukae katika mambo yote uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
And that from a child thou hast known the Holy Scripture, which are able to make thee wise. Eh?
Na ya kuwa kama utakuwa mwenye hekima,
If you can be wise, there is nothing you can make you wise, only the scripture.
hakuna chochote kinachoweza kufanya uwe na hekima ila maandiko.
But because you get the wisdom of God through the scripture.
Kwa maana kupitia maandiko utaipata hekima ya Mungu. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Hata, yeah. Make thee wise unto salvation through faith which is in Christ.
Kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Yeah. Hmm? So now that is the only way God can instruct the church.
Hiyo ndiyo njia pekee ambayo Mungu anaweza kulishauri kanisa lake.
He washes it with the word
Analiosha kwa neno
that he might have a glorious church.
ili apate kanisa tukufu.
And you know, as the prophet say,
Na unajua kama nabii anavyosema,
the church give birth on the day of Pentecost.
kanisa lilizaliwa siku ya Pentecost.
That's where the church started.
Hapo ndipo kanisa lilianza.
And from there now, it is Jesus was continue teaching that church, instruct that church by his doctrine,
Na kuanzia hapo Kristo ndiye alikuwa akilifundisha kanisa hilo na kulishauri kwa mafundisho yake.
yeah, of his word.
Mafundisho la neno lake.
Yeah. Instruction of God is his word.
Mashauri ya Mungu ni neno lake.
Yeah, he instructs you with the word.
Anakushauri na neno.
Now in the book of Ephesians 4,
Katika Waefeso mlango wa 4,
4.
Waefeso mlango wa 4, waraka kwa Waefeso mlango wa 4,
Ephesians 4, Ephesians 4:4.
Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 4.
Let us read.
Wacha tusome.
There is one body, as we read in the morning,
Kama vile tulivyosoma asubuhi kwamba kuna mwili mmoja na roho mmoja,
and one spirit, even as you are called in one hope of your calling.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
One Lord, one faith, one baptism,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
one God, and the Father of all, who is above all,
Mungu mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote
and through all and in you all.
na katika ndani ya yote na ndani yenu nyote.
But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captive captive and gave gift unto men.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower part of the earth?
Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi?
He that descended is the same also that ascended up far above all heaven, that he might fill all things.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
And he gives some apostle, and some prophet, and some evangelist, and some pastor and teacher,
Amen. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
for the perfecting of the saint, for the work of the ministry, of the identify of the body of Christ.
Amen.
Yeah.
Hata kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
And you see, what can perfect you, it is the scripture.
Na unaona kile tu kinachoweza kukamilisha ni maandiko.
The Bible, we read the Bible, that the Bible, we read the Bible is to say
Tunasoma katika Biblia inasema
that the might A man of God be perfect
ili mtu wa Mungu awe mkamilifu kupitia maandiko.
through the scripture. Because all the scripture is given by inspiration.
Kwa maana maandiko yote yamepeanwa kwa
Kwa maana maandiko yote ina uvuvio, ina pumzi ya Mungu.
Amen.
Yeah, that's what we read in 2 Timothy 16. For all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for the proof, for correction, for instruction.
Ndivyo tumesoma katika Timotheo wa pili 16. Amen. Kwa kuwa
Yeah? Instruction. Yeah? Yeah? Instruction, constructed, instruction in righteousness. Hmm? That is verse 16.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe.
You see, reproof for correction, for instruction in righteousness.
Amen. Kuwaonya watu makosa yao kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, kuwashauri.
Ama kwa kuwasha, ya, kwa kushauri katika haki, instruction.
Amen.
You see? So now here in Ephesians 4,
Sasa hapa katika Waefeso 4
you see now why God give some teacher,
unaona ni kwa nini Mungu alitoa wengine kuwa walimu na mitume na manabii na wainjilisti
apostle, prophet, evangelist, and pastors and teacher.
na wachungaji na walimu.
For it is the purpose of that, those gifts purposely, purpose of God to give.
Kusudi la hiyo, kusudi la Mungu kutoa hizo vipawa
It is not a gift of a man, of men.
sio vipawa vya wanadamu, ni vipawa vya Mungu.
It is for God. It is, again, it is God in man.
Tena ni Mungu ndani ya mtu.
You cannot make, you cannot make yourself a teacher.
Huwezi kujifanya mwenyewe mwalimu,
And if you make yourself a teacher, you cannot instruct the church,
na kama utajifanya mwalimu hautaweza kulishauri kanisa,
because you will put your own idea there.
kwa maana utaweka mawazo yako hapo ndani.
Again, you are not in God's hand.
Tena hauko mkononi mwa Mungu,
You are alone there with your might.
uko peke yako hapo, uko hapo peke yako na akili zako.
This is something that God Himself, it is God in Himself.
Hili ni jambo ambalo ni Mungu ako ndani yake.
It called the gift of Christ.
Inaitwa kipawa cha Kristo.
And you see this, all these five gifts.
Na unaona hivi vipawa vyote tano ama hizi karama zote tano
It was in Christ alone.
zilikuwa ndani ya Kristo akiwa peke yake.
He was a teacher.
Yeye ndiye aliyekuwa mwalimu, aliitwa mwalimu,
He was called a teacher. Huh? He was called a prophet, a son of man.
aliitwa nabii, mwana wa Adamu,
Huh? He was called everything.
aliitwa kila kitu hapo.
Huh? He was evangelist.
Alikuwa ndiye mwinjilisti,
Huh? He was pastor even himself. He said, I am a good shepherd.
alikuwa mchungaji. Hata mwenyewe alisema mimi ndiye mchungaji mwema.
What is that? What is that? That is not pastor.
Hiyo ni nini? Si huyo ni mchungaji, pastor,
A teacher.
mwalimu.
Even he say, you call me master. What is a master?
Alisema mniite mwalimu. Mwalimu ni nani?
He's a teacher.
Ni mwalimu mwenye kufundisha.
He was everything.
Alikuwa kila kitu,
He teaches them his doctrine.
aliwafundisha fundisho lake.
So after he take the body, he take out the body, now he come in a form of the spirit.
Kwa hivyo baada ya kuvaa mwili, baada ya kuvua mwili na kuja katika hali ya Roho Mtakatifu,
Then he divide himself those gifts to men.
basi akagawa hizo vipawa akawapa wanadamu.
For what purpose?
Kwa kusudi gani?
For the perfecting the saint.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
How do we become saint?
Tunafanyikaje watakatifu?
We become saint after we receive the Holy Ghost.
Tunafanyika watakatifu baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
We are not saint after we die.
Hatui watakatifu tukifa,
We are saint when we receive the Holy Ghost.
tunakuwa watakatifu tunapopokea Roho Mtakatifu.
So, that gift, it is only for the perfecting the saint.
Hivyo Hivyo vipawa ni vya kuwakamilisha watakatifu
For the work of the ministry, for identify of the body of Christ.
kwa ajili ya kazi ya huduma, kwa ajili ya ili mwili wa Kristo ujengwe.
Ili mwili wa Kristo ujengwe.
Amen.
To identify the body.
Kujenga mwili.
Kujenga mwili wa nani?
Haleluya. Wa Kristo.
Yeah.
Amen.
Christ body.
Mwili wa Kristo.
And this body is formed by the baptism of the Holy Spirit.
Na mwili huu unafanywa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yeah. Yeah. Then 13 it say, till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Yeah. That we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, and by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lay in wait to deceive.
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
We are growing.
Tunakuwa.
And you know, to grow in the stature of Christ,
Na unajua kukua katika kimo cha Kristo,
you have already been baptized with the Holy Ghost.
tayari umebatizwa na Roho Mtakatifu.
That Holy Ghost in you
Huyo Roho Mtakatifu ndani yako,
is a image of God in you.
huyo ni sura ya Mungu ndani yako.
He is the one who will grow
Yeye ndiye atakayekuwa
in the image of Christ.
katika sura ya Kristo,
Yeah. Not a human being.
si mwanadamu.
A human being cannot grow in the stature of Christ.
Mwanadamu hawezi kuwa akuwe katika kimo cha Kristo.
No, he don't have it, and he cannot grow.
Hana hiyo na hawezi kukua.
Yeah, because now the church, the body, must obey the head.
Kwa sababu sasa, kwa maana kanisa, yani mwili, lazima litii kichwa,
Because it is for the perfecting of the saint,
kwa maana imetolewa kwa kuwakamilisha watakatifu.
for the work of the ministry, for the identify of the body of Christ. And the body of Christ is the church.
Na mwili wa Kristo ni kanisa.
Let me quote something here in this message called The Spoken Word is the Original Seed.
Wacha ninukuu jambo hapa katika ujumbe huu unaoitwa mbegu ya neno la kunenwa ndio mbegu ya asili.
In page 101.
Kurasa wa 101.
Now, paragraph 329.
Paragrafu ya 329.
Now his body is to do the same,
Sasa mwili wake utafanya yayo hayo.
because the body is head and head and body is together.
Kwa maana mwili na kichwa zimeshikana.
That is right.
Hiyo ni kweli.
If Christ is the head,
Kama Kristo ndiye kichwa na yeye alikuwa neno,
was the Word, his body has to be the same thing as his head was.
mwili wake lazima uwe kitu hicho hicho ambacho ndicho kichwa chake.
That is right.
Hivyo hiyo ni kweli.
Not a denomination now.
Sio dhehebu sasa.
Is virgin born from the Word.
Amezaliwa kibikira kutoka kwa neno.
The way the body operates
Vile mwili
is by the head. That is right.
hutenda kazi kulingana na kichwa, ni kwa njia ya kichwa, na hiyo ni kweli.
My body cannot move until my head tell it to move.
Mwili wangu hauwezi kusonga hadi kichwa kiwaambie usonge.
Yeah.
Well, what if my head is flesh and my body is concrete?
Je, itakuwaje kama mwili wangu ni nyama, kama kichwa changu ni nyama na mwili wangu ni koroga ama majiwe?
Who cannot move.
Hauwezi kusonga.
Head can say, move, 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 move.
Kichwa chaweza kusema songa, songa, enda, enda,
But there's nothing to send a message to.
lakini hakuna chochote cha kupelekea ujumbe huo.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Well, if my head is Christ
Basi kama kichwa changu ni Kristo
and my body is a denomination,
na mwili wangu ni dhehebu,
how is it going to work?
itatendaje kazi?
How can beauty and who work together?
Usafi na ukahaba wawezaje kwa kutembea pamoja?
Cannot.
Haiwezi.
So the church,
Kwa hivyo kanisa,
the head is the word.
kichwa ni neno,
So the church, it will be the same word.
basi mwili nao utakuwa neno hilo hilo.
Because the Bible says, every seed must bring of its kind.
Kwa maana Biblia inasema kila mbegu ni lazima izae aina yake.
When that church that was in the wilderness,
Wakati kanisa hilo, kanisa lilokuwa kule jangwani,
when they separate themselves from the instruction of God,
walipojitenga na mashauri ya Mungu,
they become organization, they become organized, they become denomination,
walifanyika muungano au walifanyika dhehebu
and they start worshiping idol.
na wakaanza kuabudu sanamu.
The same way it will be if people they separate themselves from instruction of God, the word of God.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kama watu watajitenga na mashauri ya Mungu.
That to say they have already separated themselves from the husband.
Hiyo ni kusema tayari amejitenga na mumewe.
And we can take thing in naturally.
Tunaweza chukua mfano wa mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. If a woman separate himself from the husband,
Mke akijitenga na mumewe
he's not anymore under the rule of the husband.
hayuko tena chini ya utawala ama mamlaka ya bwana wake.
So he start going the way he wants.
Hivyo anaanza kutembea jinsi apendavyo.
So now apply that to the church.
Hebu linganisha hilo na kanisa.
The church don't have the husband, don't have God, don't have
Kanisa halina mume, halina Mungu.
again that church don't have head.
Tena ni kusema kanisa hilo halina kichwa.
You now, can you imagine somebody don't have the head?
Sasa unaweza wazia mtu ana kichwa.
Wazia mtu akiwa hana is a crackers in the way. Ni mzoga.
Ni mzoga tu njiani.
Eh? Is a even don't have shape.
Hata hana umbo.
What give the body shape?
Nini kinaupa mwili umbo?
Yeah. Like this time now we are putting mask in our face.
Kama wakati huu tunapovaa barakoa nyusoni mwetu,
Do you know a man who knows you, he can steal your money
unajua mtu anayekujua anaweza kukuibia pesa akiwa amevaa mask,
with mask? Because even you don't know him.
kwa maana huwezi kumtambua.
Eh? Eh? And you know even many robbers,
Na unajua hata wezi ama wa mabafu
wezi wengi, they put mask in their face.
wanafunika nyuso zao,
Only eyes.
wanawacha macho peke yake.
Eh? And sometimes it is somebody even you know. Why he put mask?
Na wakati mwingine ni mtu unayemjua. Ni kwa nini anavaa mask?
Because he don't want you to know him or to recognize him.
Kwa sababu hataki umtambue.
Eh? Now what about if now the church has already moved the head Christ?
Na itakuwaje basi kanisa kama litakuwa limemuondoa kichwa Kristo?
They have already set aside instruction of God.
Tayari wamejitenga na mashauri ya Mungu.
That's why you see they can do things even it is not the Bible.
Ndio sababu unaona wanaweza kutenda mambo ambayo si Biblia,
And they put the Bible aside.
na wanaiweka Biblia kando,
And then they start saying, our church.
alafu waanze kusema kanisa letu
Not Christ's church.
sio kanisa la Kristo.
And now, from there now, they have already put the Holy Ghost aside.
Na kutoka hapo wamemtenga Roho Mtakatifu,
And then they start now putting their own doctrine and their instruction.
Na wanaanza kuweka mafundisho yao na mashauri yao,
Something contrary to the word.
mambo yaliyo kinyume cha neno,
Thing even you look, you can't get it in the word.
mambo ambayo huwezi kuyaona katika neno,
Because they have already been backslidden.
kwa maana wamerudi nyuma.
Hata wameanguka. They are not the church anymore.
Hawa si kanisa tena.
Yeah. See?
Unaona?
I love it, brethren.
Naipenda sana ndugu.
I will tell you, I like to preach on some of these a while.
Nitakwambia, na ningependa kuhubiri juu ya mambo haya kwa muda mchache.
The way the body operates is by the head.
Vile mwili hutenda kazi ni kufuata kichwa, na kichwa ni neno.
And the head is the word. That is right.
Hiyo ni kweli.
The head is the word.
Neno, kichwa ni neno.
Compare the modern church now.
Hebu linganisha na kanisa la sasa.
Why don't we have miracle in it?
Ni kwa nini hatuna miujiza ndani yake?
Why don't we have the word in it?
Kwa nini hatuna neno ndani yake?
It cannot get the word to it.
Hauwezi kulipelekea neno.
It can't. It can't get the word to it. Where's Pata?
Huwezi pata neno ndani yake.
The domination stop it.
Dhehebu limeikatiza.
Sure.
Hakika
Say, here come a good, a sainted man of God,
hapa anakuja mtu mtakatifu wa Mungu
preaching the word of God.
akilihubiri neno la Mungu.
Just as straight of the Bible it can.
Anatoa moja, linatoka moja ama wima kutoka kwa Biblia.
The denomination, dini.
Dhehebu
Oh, no, sir.
la Bwana.
Get him out of here.
Muondoe hapa.
Muondoeni. Muondoeni hapa. See, body cannot move.
Unaona? Mwili hauwezi kusonga.
Mwili hawezi kusonga.
Kusonga.
It cannot move. You cannot see things of God after people they have put aside the word of God.
Hauwezi kuyaona mambo ya Mungu baada ya watu kulitenga neno la Mungu.
They have already rejected instruction of God.
Tayari wameyakataa mashauri ya Mungu.
They led themselves, but they are not led by God.
Wanajiongoza wenyewe wala hawaongozwi na Mungu.
That's why what Moses was telling the church, that church,
Ndio sababu Musa alikuwa akiliambia kanisa lile,
if remember, if you forsake God,
kumbuka, kama mtamuacha Mungu,
even God will forsake you.
hata Mungu naye atawaacha.
And scatter you and scattered you everywhere to the heathen.
Na watawanye kote kote katika mataifa.
After they does that, what happened?
Baada ya hawa kufanya hivyo, ilitendeka nini?
They are scattered.
Walitawanywa.
Amen.
Amen.
Jesus said, if a man love me, he keep my commandment.
Commandment. Yesu alisema mtu akinipenda huzishika sheria zangu.
What is the commandment? The word.
Sheria zake ni nini? Ni neno.
Yeah. By one Spirit we are all baptized into one body, as we read in the Corinthians.
Kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja, kama vile tumesoma katika Wakorintho.
Yeah. That's the only way.
Hiyo ndio njia pekee.
Yeah. John 17.
Injili ya Yohana mlango wa 17, 17.
17. It is not the story. We must listen the word.
Si hadithi tu. Lazima tusikize neno.
We must be very careful with the word of God.
Lazima tujihadhari sana na neno la Mungu.
Yeah. It is God's word. It is God in letter form.
Ni Mungu katika hali ya maandishi.
And there is no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
We are reading.
Nasoma.
Sanctify them through their word, through their truth. Their word is truth. As thou hast sent me into the world, even so I have also sent them into the world.
Amen.
And for their sake I have sanctified myself, that they also might be sanctified through the truth.
Amen.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Neither pray I for those alone, but for them also which shall believe on me through their word.
Amen. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Yeah. That they may be one as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
And the glory which thou givest me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Amen. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja.
I in them, and thou in me, that they may be made perfect in one, that the world may know that thou hast sent me, and hast loved them as thou hast loved me.
Amen. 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 Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika mmoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Father, Father, I will that they also, whom thou hast given me, be with me where I am, that they may be, may they, that they may behold my glory, which thou hast given me, for thou hast loved me before the foundation of the world.
Also. Amen. Amen. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You see, the true church that agree all instruction of the head.
Unaona? Kanisa la kweli, kanisa la kweli linalochukua maagizo yote ya kichwa.
The true church have the life of the husband, the head.
Kanisa la kweli lina uhai wa mumewe, yani uhai wa kichwa.
Eh? If now listen,
Sikiza.
there is a
Sikiza.
union
Kuna kushikana,
of a man and woman,
kukushikana kwa mwanaume na mwanamke.
flesh.
Huo ni mwili.
Is that right?
Kweli?
By holy wedlock.
Kwa ndoa takatifu
Eh? They become one flesh.
wanafanyika mwili mmoja.
Hmm? Do you know that?
Je, unajua hiyo?
They are not become one soul.
Hawafanyiki nafsi moja,
They become one flesh by joining together.
lakini wanafanyika mwili mmoja kwa kuungana pamoja.
Let me read another scripture here.
Wacha nisome andiko lingine hapa
In the book of Corinthians.
katika kitabu cha Wakorintho, waraka kwa Wakorintho.
We are reading First Corinthians.
Soma Wakorintho wa kwanza.
And before we read there, First Corinthians chapter 6,
Kabla hatujasoma hapa, kabla hatujasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 6,
let's go to the book of of Ephesians where we read.
Acha turudi kwanza katika kitabu cha Efeso mahali tulisoma
We are reading verse 31. Well, let us start verse 30. For we are a member of his body, of his flesh, and of his bone.
Wakorintho tusome kwanza Waefeso mlango wa 5 kifungu cha 30. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, za nyama zake na mifupa yake.
Eh? And when it say that, it don't say about our body.
Na inaposema hivyo haineni juu ya mwili wetu,
For we are a member of his body.
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
If we are a member of his body,
Kama tu viungo vya mwili wake,
it speaks about the spirit.
hiyo inanena juu ya roho.
Do you listen? Because the body, Christ is the Holy Spirit.
Unasikiza? Kwa kuwa mwili, Kristo ni Roho Mtakatifu.
What about the member?
Na je, washirika?
The member again, they are the spirit.
Holy Spirit. Washirika basi nao ni roho.
We cannot take this thing, then we call people member.
Hatuwezi shika jambo hili halafu tuwaite watu washirika.
No, it cannot fit this scripture.
Hapana. Hiyo haiwezi kuingiana na andiko hili.
Eh? You cannot say a cow is a human being.
Huwezi kusema ng'ombe, huwezi kusema ng'ombe ni mwanadamu.
Eh? No. As we read here, if my head is flesh
Hapana. Kama tulivyosoma hapa, kama kichwa changu basi ni mwili, ni nyama,
and the body is concrete,
na mwili uwe ni jiwe,
I say move,
kichwa kinasema songa, hauwezi kusonga,
it cannot move because they are not the same material.
kwa kuwa vitu hivi si kifaa kimoja.
Yeah. You know, sometimes when they say, you know, people, they try themselves to fit the scripture.
Unajua watu wanajaribu wenyewe kujikua maandiko ama kujifanya maandiko,
Kujifanya maandiko when they are not scripture.
ambapo wenyewe si maandiko.
No. It is deep thing.
Ni mambo ya kilindi.
If Christ is the head,
Kama Kristo ndiye kichwa,
Christ is the head.
the head, Kristo ndiye kichwa.
And if Christ is the head,
Na kama Kristo ndiye kichwa, head, Kristo ndiye kichwa, yeye ni roho.
Christ is the spirit. What about the body?
Na mwili utakuwaje?
The spirit.
Mwili nao utakuwa ni roho.
Yeah. When you hear the Bible here, he say, for we are a member of his body. That it say now we are.
Unaposikia Biblia hapa ikisema kwa kuwa sisi viungo vya mwili wake, hiyo ni
It say now we are in spirit.
inamaanisha basi tuko katika roho.
When you say we are member, it say already we are in spirit.
Ikisema si tu washirika, inamaanisha basi tuko katika roho.
The member of this body is the spirit.
Washirika wa mwili huu ni roho.
Yeah. Bone
Mfupa wa mfupa wake ni roho, hilo ni neno.
of his bone is spirit. The word. Ni neno lake hilo.
Amen.
Yeah. Flesh of his flesh is his word.
Nyama ya nyama yake ni neno lake.
When Jesus was saying,
Wakati Yesu alikuwa akisema
if man don't eat my flesh
kama mtu hatakula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hiyo hana uzima.
and drink my blood, don't have life. He was not saying about his physical body.
Hakuwa ananena juu ya mwili wake wa kawaida,
He was saying about the word. Is the word.
alikuwa akinena juu ya neno.
Okay.
Vizuri.
For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his father, and they two shall be one flesh.
Amen. Aha.
You that one?
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Yeah. Because they are joined together, body, body and body joined together.
Kwa maana mwili na mwili zimeunganishwa.
Here in Corinthians,
Hapa katika Wakorintho,
we are reading
soma Wakorintho wa kwanza 6,
verse 15.
soma kifungu cha 15.
Knowing ye not that your body are the member of Christ?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Shall I then take the member of Christ and make them The member of an harlot? God forbid.
Amen. Je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Yeah.
La hasha.
After God come and live in you,
Baada ya Mungu kuja kuishi ndani yako,
then your body become the temple of the Holy Ghost.
basi mwili wako unafanyika hekalu la Roho Mtakatifu.
Then that now, then your body now, the member of Christ, inakuwa ni viungo vya mwili.
Basi mwili wako unakuwa ni kiungo cha Kristo.
Okay. 16.
16.
What know ye not that he which is joined to an harlot is one body? Huh?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja?
Yeye aliyeungana.
Yeye aliyeungana na kahaba ni mwili mmoja naye?
For two say that shall be one flesh.
Amen. Maana wasema wale wawili watakuwa mwili mmoja,
Ilisema? Yeah, because they join flesh, flesh.
kwa maana wanaunganisha mwili na mwili.
17.
17.
But he that is joined unto the Lord is one spirit.
Lakini yeye aliyeungana na Bwana ni roho moja naye.
Yeah, it's one spirit with Christ, because now you are baptized by the Holy Spirit.
Yeye ni roho moja na Kristo. Umebatizwa na Roho Mtakatifu.
That's the only way you and Christ become one.
Hiyo ndio njia pekee wewe na Kristo mnafanyika mmoja.
By one spirit, you are baptized into one body. That body is the body of the Holy Spirit.
Kwa roho moja mnabatizwa kati ya mwili mmoja. Huo mwili ni mwili wa Roho Mtakatifu.
And that body is the Holy Spirit.
Na huo mwili ni Roho Mtakatifu.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
The true church have the life of the head.
Kanisa la kweli lina uhai.
They have the life of the head, the husband, the head.
Kanisa la kweli lina uhai wa mumewe, yani uhai wa kichwa.
Ah. That's why it must be born again.
Hiyo ndio sababu ni lazima uzaliwe mara ya pili.
And I say and I repeat, God don't have two bodies.
Na ninasema na ninarudia, Mungu hana miili miwili,
He have only one.
ana mwili mmoja tu.
And if even anybody have two body,
Na kama mtu yote ana miili miwili,
is abnormal.
huyo mtu ana kasoro.
Eh? Is abnormal.
Huyo mtu ana kasoro.
Eh? Shape is out of shape.
Yeye hana umbo,
And Christ cannot marry a whore.
na Kristo hawezi kuoa kahaba.
Yeah. We are reading John 15.
Nasoma Injili ya Yohana mlango wa 15, tena tusome.
Let us read. John 15, verse 1 to 7.
Injili ya Yohana mlango wa 15 kifungu cha kwanza hadi cha 7.
I am the true vine, and my Father is the husbandman.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth, that it may bring forth more fruit.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Now you are clean through the word which I have spoken unto you.
Amen. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except you abide in me.
Basi kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
How do we get in him?
Kama tunaingiaje ndani yake?
By one Spirit.
Kwa roho moja.
Yeah.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Yeah, we cannot bear anything.
Hatuwezi kuzaa chochote.
That's why you see they cannot bear anything.
Hiyo ndio sababu unaona haya yanayoitwa makanisa hayawezi kuzaa chochote.
Those called churches, they are not in him.
Hayako ndani yake.
They don't know the way to be in him.
Hawajui njia ya kuingia ndani yake.
They are contrary to the instruction of God, the word.
Wako kinyume cha mashauri ya Mungu, yani neno.
I am the vine, You are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me you can do nothing.
Amen. Aha. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
If you see any work or any act of God in our midst,
Ukiona kazi yoyote ama tendo lolote la Mungu miongoni mwetu,
you must know that there is God in our midst.
ni lazima ujue basi kuna Mungu miongoni mwetu.
Because without me you can do nothing.
Kwa maana pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
It is God does. Like recently, yesterday, not yesterday.
Ni Mungu ambaye hutenda. Kama hivi kama jana.
Yesterday in the about near afternoon,
Jana karibu masaa ya alasiri hivi
I get a call
nilipigiwa simu
from another sister.
kutoka kwa dada fulani.
So she told me now I am on the hospital.
Akaniambia niko hospitalini,
Somebody here, I don't know, it is one of their related people.
mmoja wa jamaa zao.
Then he told me he's very sick.
Akaniambia ni mgonjwa sana.
So I want you to pray and to remember.
Naona nataka wewe
Remember, I want you to we pray. I want you we pray.
nakuomba tuombe.
Then I tell him, you just believe I will pray.
Nikamwambia wewe amini tu nitaomba.
Then me, I come and sit down and I bow my hand and pray.
Kaja nikaketi, nikainamisha kichwa changu nikaomba.
And I say, God, just remember that one who is that the one that is sick.
Nikamwambia Mungu mkumbuke huyo aliye mgonjwa.
You just stretch your mighty hand
Wewe unyoshe mkono wako mkuu
and touch his body where he's not unwell.
anauguza mwili wake mahali ambapo unaumia.
And on behalf of the one who called me,
Na kwa niaba ya huyo aliyenipigia simu, wewe iheshimu hiyo imani.
just honor the faith. And if I finish like that.
Nikamaliza hivyo.
Only that.
Hivyo tu.
Now,
Sasa
at almost at 9,
kufikia saa
yeah, at night,
3 usiku nikapigiwa simu
I get a call from the same sister,
kutoka kwa dada yule yule tu,
rejoicing, glorify God.
akifurahi, akimtukuza Mungu.
She told me, since you pray,
Akaniambia tangu ulipoomba
then me, that time I pray,
mimi wakati huo niliomba,
and then he could not speak, he could not even open the eyes,
hangeweza kuongea, hata hangefungua macho yake.
and then now he has already opened eye, and he have already, you can talk, and then he hear what you are saying.
Halafu sasa anafungua macho yake na unaweza kuongea na anasikia kile unachoongea.
So God is good.
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Because now in the hospital, many people could not be allowed to go in.
Kwa sababu pale hospitalini watu wengi hawangeruhusiwa kuingia.
So she get out.
Kwa hivyo akatoka nje.
The wife now enter in.
Mkewe akaingia.
After he went in, now he get the money, now is okay.
Baada ya yeye kuingia akakuta mumewe amepona.
The one who could not talk,
Yule ambaye hangeweza kunena
he could talk.
angeweza kuongea.
He could talk everything.
Angeongea kila kitu.
Now he was telling the wife now,
Sasa alikuwa akimwambia mke wake,
since the one who prayed for me, who lay his hand on me,
yule aliyeniombea na akaniwekelea mkono wangu wake,
I believe he is a believer.
naamini huyo ni mwaminio.
And she put his hand on my chest.
Na aliweka mkono wake juu ya kifua changu.
And me, I see a vision when he put his hand on me.
Na mimi nikaona ono. Aliponiwekelea mkono wake niliona ono.
There is another man standing near her.
Kuna mtu mwingine aliyekuwa amesimama karibu naye,
And that man who was standing near her,
na huyo mtu aliyesimama kando yake
he put his hand on my head.
aliweka mkono wake juu ya kichwa changu.
And that man was looking.
Na huyo mtu alionekana,
He was looking like the pastor of that woman.
Alionekana kama ndiye mchungaji wa huyo mwanamke.
Huyo ni Mungu.
You cannot even understand.
Amen. Huwezi kuelewa mambo haya.
He was looking like the pastor of that woman.
Alionekana kama ndiye mchungaji wa mwanamke huyo.
Because when he put his hand on my head, alipo,
Kwa kuwa alipoweka mkono wake juu ya kichwa changu, nikapona.
then I get well. So they are so very happy and rejoicing and glorify God.
Wana furaha, wanashangilia na kumtukuza Mungu.
That the message come from the wife of the man.
Huo ujumbe umetokana na mke wa mtu huyo.
What the man was telling the wife.
Vile huyo bwana alikuwa akimwambia mkewe.
He was so excited
Alikuwa na muwasho
for what God has done.
kwa yale Mungu amefanya.
For that, then the wife and others
Na kisha mke wake
for that family, they say, we would like to see that man.
na wengine wa jamii hiyo wakasema tungetaka kumuona mtu huyo.
I don't know they will get where that man.
Sijui watamtoa wapi mtu huyo.
That man was on the hospital and me, I am here.
Huyo mtu alikuwa hospitalini na mimi nilikuwa hapa chumbani.
They say, we want to see that man of that woman, that preacher.
Tunataka kuona huyo mhubiri wa huyo mwanamke.
Asante.
He can tell us more.
Anaweza kutuambia zaidi.
He can tell us more things that can help us than that.
Anaweza kutuambia mambo mengine zaidi yanayoweza kutusaidia kuliko hivyo.
And I hear that those people,
Na nasikia watu hao
they are in where?
wako wapi?
In Magadi.
Wako huko Magadi.
Yeah. Magadi Soda, that side. They are living there.
Hapa Kajiado hapa.
But God is God.
Lakini Mungu ni Mungu.
Is good.
Mungu ni mwema.
The Bible says here,
Biblia inasema hapa,
without him, for without me, you can do nothing.
kwa kuwa pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
So it is not a man can do, it is God.
Kwa hivyo si mtu anayeweza kufanya, ni Mungu.
Because even the Bible says, if man don't have the Spirit of Christ, it's none of his.
Maana hata Biblia inasema kama mtu hana roho wa Kristo, huyo si wake.
Yeah. And if you are led by the Spirit,
Na kama mnaongozwa na roho, hamuko katika mwili, lakini muko katika roho.
you are not in flesh, but you are in the Spirit. That is Roman.
Hiyo ni Warumi.
I am saying about Roman 8, 14 to 16.
Na nena juu ya Warumi mlango wa 8, 14 hadi 16.
Yeah. And the Spirit himself bear witness with your spirit.
Na roho naye anashuhudia pamoja na roho yetu
Yeah. It is true.
kwamba ni kweli.
Roman 8.
Warumi mlango wa 8,
Roman 8.
Warumi mlango wa 8
We are reading.
tunasoma.
Roman 8.
Warumi mlango wa 8
We are reading 14.
nasoma kifungu cha 14.
For as many are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambaye kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
The Spirit itself beareth witness. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
And if children, then heir of God, and joint heir with Christ.
Kama tu watoto,
If so be that we suffer with him, and we may be also glorified together.
na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Yeah, let me quote another here.
Acha ninukuu mahali pengine hapa
The same this message of Christ, the spoken word is the original seed.
katika huu ujumbe uitao neno la kunenwa ndio mbegu ya asili,
Paragraph 371.
paragrafu ya 371.
Isn't my wife part of my body?
Si mke wangu ni sehemu ya mwili wangu,
And your wife part of your body?
na mke wako ni sehemu ya mwili wako,
Flesh of your flesh,
ni mwili, ni nyama ya nyama yako
and bone of your bone, by holy union.
na mfupa wa mifupa yako, kwa kushikana kutakatifu.
Is that right?
Ni kweli?
That's the reason a Christian shouldn't be married to a whore.
Hiyo ndiyo sababu Mkristiano hafai kupozwa kahaba.
See, that is not right.
Unaona? Hiyo si nzuri la Bwana,
No, sir. Because it breaks all things of God.
kwa maana hiyo inavunja mambo yote ya Mungu.
Inavuja mambo yote ya Mungu.
Amen.
Everything.
Kila kitu.
Yeah. In paragraph 140, in paragraph 40, 414,
Katika paragrafu ya 414 sasa
now here is what I am trying to say to you.
hili ndilo najaribu kuwaambia,
The law of reproduction.
sheria ya kuzidisha,
Bring forth of its kind.
na kila mbegu ilete aina yake.
In Genesis 1 verse 11.
Katika Mwanzo mlango wa kwanza kifungu cha 11.
Those last day, the true church bride come to the headstone.
Siku hizi za mwisho kanisa la kweli litafikia jiwe la kifuniko.
The true church bride
Kanisa la kweli bibi harusi
comes to the headstone.
anafikia jiwe la kifuniko.
Will be the super church,
Atakuwa kanisa super, aina super,
a super like, as near the greater headstone.
anapokaribia lile jiwe kuu la pembeni.
They will be much like, so much like him.
Litafanana sana na yeye,
Even they will be in his very image.
hata watakuwa katika sura yake mwenyewe,
In the order to bring unity with him.
ili lipate kushikana na yeye.
They will be one.
Watakuwa mmoja,
They will be the very manifestation of the word of the living God.
watakuwa ni madhihirisho halisi ya Mungu aishie.
Denomination can never produce this.
Madhehebu hayawezi kuleta hili.
This will be.
Hii itakuwa
They will produce their creed and dogmas mixed with the word
watalete mafundisho yao na mafundisho ya wanadamu yaliyochanganyishwa na neno,
and bring a hybrid product.
na watalete mbegu iliyochanganywa.
Yeah. See, the church must believe, they must be like Christ. They must be the word.
Kanisa lazima lifanane na Kristo, ni lazima liwe neno.
Yeah. That's why we read here in Proverbs that 3.
Hiyo ndio sababu tulisoma hapa katika Mithali 3.
My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For length of the day and long life and peace shall they added to thee. Let not mercy and truth forsaken. Bind them about their neck. Write them upon their table of thine heart. Thou shalt find favor and good understanding in the sight of God and men. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding.
Amen. Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Yeah. We can read another message.
Unaweza kusoma ujumbe mwingine
It called We Would See Jesus
unaoitwa Tungemuona Yesu.
for 1959.
Tunataka kumuona Yesu. Ulihubiriwa mwaka 1959.
Being a believer in the scripture,
Tukiwa waaminio katika maandiko,
I think there's no meeting complete without the reading of the word.
nafikiri hakuna mkutano unaokamilika bila kusomwa kwa neno.
The word is God's foundation.
Neno ndilo msingi wa Mungu.
I believe all doctrine,
Naamini mafundisho yote,
everything should come exactly from the word of God.
kila kitu kinafaa kutoka kabisa kutoka kwa neno la Mungu.
I believe God can do nothing that is not written in the word,
Naamini Mungu hawezi kufanya chochote ambacho hakijaandikwa katika neno,
because He's God.
sababu yeye ni Mungu.
But as long as I know that I am just following what He said He would do,
Lakini mradi najua nafuata yale aliyosema kwamba atatenda,
then I know I am right. As long as He said He would do it.
basi najua mimi niko sahihi mradi alisema atatenda.
Now tonight, I just want you to take time.
Sasa usiku wa leo nataka uchukue wakati wako.
Now we really should have at last 2 or 3 nights before we even pray for the sick.
Naamini tunafaa kuwa na usiku mbili ama tatu kabla hatujawaombea wagonjwa,
To get the people instructed.
ili watu washauriwe.
But just 3 nights to be here, then we have got to do it quickly.
Usiku tatu tuwe hapa ili tufanye jambo hilo kwa haraka.
They must be instructed the way they can receive the healing
Ni lazima washauriwe jinsi watakavyoweza kupokea uponyaji kulingana na neno.
according to the word. Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
Who is the healer?
Mponyaji ni nani?
Is God.
Mponyaji ni Mungu.
When did we receive healing?
Tulipokea lini uponyaji?
Before the foundation of the world.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
When did the Lamb was slain?
Mwana-kondoo alichinjwa lini?
He was slain before the foundation of the world.
Alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
When did we saved?
Tuliokolewa lini?
We are saved before the foundation of the world.
Tuliokolewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
When did we called?
Tuliitwa lini?
Before the foundation of the world.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
When did we known?
Tulijulikana lini?
Before the foundation of the world.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Everything that is going on,
Chochote kinachoendelea
it is what was God has already seen it and what God has planned it in his program.
ni yote ambayo Mungu alikuwa ameyaona kimbele na kuyapanga katika mpango wake.
That's why Jesus said, no man can come to me unless my Father draw him.
Hiyo ndio sababu Yesu alisema hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba.
And he knows who can come.
Na alijua ni nani anaweza kuja.
It is only God.
Ni Mungu.
It is only God who will come. He knows them. He knows how he will call them.
Anawajua na anajua jinsi atakavyowaita.
As he said, my sheep hear my voice.
Kama vile alivyosema, kondoo wangu husikia sauti yangu.
So if you are not the sheep from the beginning, you cannot hear.
Kwa hivyo wewe kama si kondoo tangu mwanzo huwezi kusikia.
Yeah. Do you see the maximum attitude that went with the children of Israel?
Unaona? Lile kundi lililochanganyikana lililoenda pamoja na wana wa Israeli,
They didn't make Canaan.
hao hawakufika Kanaani.
They are not belong there.
Hawakuwa wa Kanaani.
Yeah. Eh? But those who were known,
Lakini wale waliojulikana kimbele,
and God has already said, I will deliver them.
na Mungu tayari alikuwa amenena akasema atawakomboa, aliwakomboa.
He delivered them. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
That's why you see here,
Hiyo ndio sababu unaona hapa
they get the doctrine of men.
wanachukua mafundisho ya wanadamu,
They lay aside the doctrine of God, the commandment of God,
wanaweka kando fundisho la Mungu, maagizo ya Mungu,
that they may follow the doctrine of men.
ili wafuate mafundisho ya wanadamu,
And then they worship me in vain.
na kwa hiyo wananiabudu bure.
Yeah, let's read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine.
It is the instruction of the Bible.
Hii Ya Biblia.
And we must believe everything that is written here
Na lazima tuamini kila kitu ambacho kimeandikwa hapa
and what God has given us through the message.
na kile ambacho Mungu ametutolea kupitia ujumbe.
The message is the Bible.
Ujumbe wenyewe ni Biblia.
It comes from God.
Ujumbe umetoka kwa Mungu
And the Bible comes from God.
na Biblia imetoka kwa Mungu.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Pale mwanzo, amen. Pale mwanzo alikuwako neno, nalo neno alikuwa kwa Mungu, nalo neno alikuwa Mungu. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Yeah.
Amen.
Yeah. Let us read John chapter 7,
Some Injili ya Yohana mlango wa 7.
16.
Injili ya Yohana mlango wa 7 kifungu cha 16.
16 say,
16 inasema,
Jesus answered them and said, My doctrine is not mine, but his that sent me.
basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Mafundisho haya si yangu, ni ya yule ni ya yule aliyenituma.
Amen. Nituma. Amen.
My doctrine is not mine, but his that sent me.
Fundisho langu si langu, lakini ni ya yeye aliyenipeleka.
If any man will do his will, that is 17.
Amen. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake,
The will of the one who sent me,
mapenzi ya huyo aliyenituma,
he shall know of the doctrine. Atajua
wacha nirudie. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo,
whether is of God or whether I speak of myself.
kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
He that speaketh of himself seeketh his own glory.
Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake
Utafuta utukufu wake.
mwenyewe.
But he that seeketh his glory that sent him, the same is true.
Amen. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli,
And unrighteousness is in him.
wala ndani yake hamuna udhalimu.
Yeah, na ndani yake hakuna mdhalimu.
Udhalimu. Amen.
Did not Moses give you the law?
Basi je, Musa hakuwapa torati?
And yet none of you keepeth the law?
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati?
Why you go ye about to kill me?
Mbona mnatafuta kuniua?
Yeah. Moses gave the law. And that though he did, it was not the law of Moses. It was God's law.
Musa aliwaletea sheria, na sheria hiyo haikuwa ya Musa, ilikuwa ni sheria ya Mungu.
In Isaiah,
Katika Isaya,
Isaiah 28,
katika kitabu cha Isaia mlango wa 28, 28:9.
9, 9, they say this, 28, 9.
Isaya mlango wa 28 kifungu cha 9.
Whom shall he teach knowledge? And whom shall he make to understand the doctrine? Them that are want from the milk and drawn from the breast.
Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
Yeah.
Amen.
You know now when it is, how naturally, how can you suck milk if you are not born?
Kwa kawaida wawezaje kunyonya kama hujazaliwa?
How can you be drawn out from the breast
Unawezaje kuondolewa matitini
if you are not born?
kama hukuzaliwa?
She's a child.
Amen.
Eh? Ndũgũcoka kuoga.
Amen. Hutanyonya tena kwa sababu amekuwa akinyonya.
Because you are, eh? Yeah, ndũgũcoka kuoga.
Amen. Amen.
You will not suck anymore.
Na hutanyonya tena.
Mm? Mm. Unanichokesha na niuiganire. Eh? Because you are already is already been born.
Kwa kuwa tayari amezaliwa.
Now God is asking, whom shall he teach knowledge?
Sasa Mungu anauliza, atamfundisha nani maarifa?
Maarifa, maarifa ya Mungu.
Amen.
And whom shall he make to understand doctrine, his doctrine?
Atamfahamisha nani fundisho? Fundisho lake.
Them, do you see that? Them that are want from the milk and drawn from the breast.
Ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini.
Those who will understand the doctrine
Wale watakaoelewa mafundisho
are those already been born.
ni wale ambao tayari wamezaliwa, atawafundisha.
He will teach them. Those who will understand the knowledge already, they are those who are born.
Wale watakaofahamu maarifa ni wale ambao tayari wamezaliwa.
For precept must be upon precept.
Maana amri ni juu ya amri,
Precept upon precept.
amri juu ya amri,
Line upon line.
kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni,
Line upon line. Here all little and there little.
huku kidogo na huku kidogo,
From there,
kutoka sehemu, kutoka Mwanzo
from Genesis to Leviticus,
anapeleka Walawi, anakupeleka Hesabu, anakupeleka Waamuzi, anakupeleka katika Wafalme,
Numbers, Judges, Kings, little from there, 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 there.
kidogo kidogo huku na huku.
That's where you can learn doctrine.
Hivyo ndivyo naweza kujifundisha mafundisho na upate kuelewa.
And then you understand. For with stammering lips and other tongues will he speak to his people.
Bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Ya, atasema na watu hawa. They will speak with the new tongues.
Amen. Watanena kwa lugha nyingine.
That's what happened the day of Pentecost.
Hivyo ndivyo ilifanyika siku ya Pentecost.
To whom he said, kwa wale aliose,
Kwa hao aliwaambia,
this is the rest wherewith you may accuse the weary to rest, and this is the refreshing ye they would not hear.
amen. Amen. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia.
But the word of the Lord was unto them precept upon precept. Eh?
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi, amri juu ya amri.
Upon precept, precept, line upon line, upon line, there here a little and there a little, that they might go and fall backward and be broken and snared and taken.
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi, amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo na huku kidogo, ili waende wakaanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
We are reading here in First Timothy.
Nasoma tena katika waraka wa kwanza wa Timotheo.
Let's go to Timothy, 1 Timothy 4,
Tuende katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4
verse 6.
fungu cha 6.
If thou put the brethren in remembrance of those things, thou shalt be a good minister of Jesus Christ, nourished up in the words of faith and of good doctrine, whereunto thou hast attained.
Amen. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, Nawe utakuwa mtumishi mwema
Nawe utakuwa mtumishi mzuri.
wa Kristo na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Yeah. Yeah.
Amen.
Yeah. That's what God was saying to the Timothy.
Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anamwambia Timotheo.
The same chapter, verse 16.
Mlango huo huo kifungu cha 16.
Take heed unto thyself and unto the doctrine, continue in them.
Amen.
For in doing this, thou shalt both save thyself and them that heareth thee.
Amen.
Yeah.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Yeah. It will save me and save you.
Itaniokoa mimi na ikuokoe wewe.
Yeah. Huh? Huh? Like in the book of Joshua.
Kama katika kitabu cha Yoshua,
Joshua 1.
mlango wa kwanza wa kitabu cha Yoshua,
Huh? Instruction of God.
mashauri ya Mungu,
The church instructed by the word.
kanisa linaloshauriwa na neno.
We are reading Joshua chapter 1 verse 8.
Tunasoma soma Yoshua 1 kifungu cha 8.
This book of the law shall not depart out of their mouth, but thou shalt meditate therein day and night, and thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make their way prosper, and then thou shalt have good succeed.
Amen.
For have not I commanded thee? Be strong, be of good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest.
Amen. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Yeah.
Amen.
Then Joshua commanded the officers of the people, saying, Pass through the host and command the people, saying, Prepare you victorious, for within 3 days you shall pass over this Jordan to go into to possess the land which the Lord your God giveth you to possess it.
Amen. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki.
That is instruction.
Hayo ni mashauri.
Second Timothy, where we read Second Timothy 3:16.
Timotheo wa pili, mahali ambapo tulisoma Timotheo wa pili mlango wa 3 kifungu cha 16.
All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof of correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect through furnished unto the all good work.
Amen. Kila andiko lina pumzi ya Mungu, rafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
Yeah. In Psalms 32,
Katika Zaburi mlango wa 32,
8,
Zaburi
32:8.
32 kifungu cha 8.
I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Huh? Yeah, that is Psalms 32, 32:8.
Nimekosea. 8 32:8. Nitakufundisha
Aha, nitakufundisha.
na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Yeah, I will.
Nitakushauri jicho langu likikutazama.
I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Be ye not as the horse or as the mule.
Usiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili.
Either they are horses and either they are mule,
Wengine ni farasi na wengine ni nyumbu
which have no understanding,
walio hawana akili.
whose mouth must be hewed in with bit and bridled, lest they come near unto thee.
Wacha nirudie. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia.
You see now, God instructs the people, instruct the church.
Unaona, Mungu analishauri kanisa.
But the main thing, you know this church, you know this church of the living God,
Unajua hili kanisa la Mungu aliye hai
unless you are ordained before the foundation of the world.
itakuwa tu ulikuwa umekusudiwa kabla misingi ya ulimwengu.
That's why many people, when they hear what we are speaking,
Hiyo ndio sababu watu wengi wakisikia yale ambayo tunayonena,
others they ask me, where do you get those things?
wengine wananiuliza, wewe huyatoa wapi mambo haya?
Huh? Because we look it, we find it, sometimes we don't get even the message. Where do you get it?
Kwa maana wakati mwingine hata tuyaone katika ujumbe, unayatoa wapi?
They hear it is the truth.
Wanasikia ni kweli.
They hear it is true.
Wanasikia ni kweli.
But it is true.
Lakini ni kweli.
Because it is not our might.
Kwa kuwa si mawazo yetu.
We ask God to guide us because we don't want to give account that time.
Tunaomba Mungu atuongoze. Kwa maana hataki kutoa majibu wakati huu.
Well, yeah. It is you take it the way it is.
Ni wewe uichukue vile ilivyo.
You must know what is the church, how do you become the member of the church, how
Ni lazima ujue kanisa ni nini na ujue jinsi unavyofanyika mshirika wa kanisa,
can you behave according to the word?
vile unavyofaa kujitunza kulingana na neno.
Yeah, kujitunza katika neno.
Amen.
It is the Spirit of God in you make you behave as a church.
Ni Roho wa Mungu ndani yako anayekufanya uwe na tabia ya kanisa.
What is wrong, Joki? Chakula imemletea shida. Nini imefanyika? Our God, we just believe you because you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
We love you so much than anything else because you are our God.
Amen.
We believe in you and we trust in you. Thank you, Father, to know that you are the one, Lord, you instruct us according to your word. Your instruction is better than for a man because you share your word with us, and what, Lord, you share with us, and Lord, how you instruct us. You instruct us with your own instruction. Father, that we may walk according to your perfect will. Heavenly Father, we believe in you and we trust in you. So thank you, Lord, because of this truth that, Lord, you have given us. Lord, we believe you are in our midst because you say where there are two or three are gathered, Lord, you say you are in their midst.
Amen.
So, Lord, we believe you and we trust in you. And nothing can make us worried because, Lord, we know you are in our side. And if, Lord, you are in our side, so nothing can move us in this way.
As Lord you did in the way in the wilderness, you are the one who fought the battle to your people, to many strong kings and kingdoms, and by little group, they fear your power. Even today, Satan don't have power. He fear you because he knows who are you, and we trust in you. Father, we believe even healing is our promise. Even the baptism of the Holy Spirit is our promise. Because even, Father, you promised before the foundation of the world, this promise is unto you and to your children, and as many our God shall call. Father, we know every word you have spoken, it is true, Lord. And you say, Lord, if we believe, that is already, it has already become for us. Father, we pray, for we ask you, Lord, now to take care for Njoki, because she is not feeling unwell, and we know that is the hand of the enemy, because the enemy now, he don't want her to enjoy the hearing of the word. So now, Satan, you don't have power anymore. You cannot disturb her anymore. You Satan, I will come before you in the name of the Lord. Where Father, you promise us that when we ask anything in your name, you will do it. Father, you just take it over. And Father, touch the body of her, and Father, you restore back the health. And Lord, we believe the healing because you say, I am the Lord that healeth all our sickness. So Lord, we call upon you to take care and to touch her body, and you restore back the health. So we pray, Father, believing that, Lord, you hear our prayer. Just heal her for the glory of your name. We pray, Father, believing you have heard our prayer. And we pray, Father, you heal her in the name of the Lord Jesus Christ. Because you say when we pray anything to the Father, your name, we shall have what we ask in the name. That is the name of the promise. And Lord, we believe that, Lord, you have heard our prayer. We believe that, Lord, she has already received her healing. In Jesus Christ's name we pray. Amen. So we have finished our meeting. Then we meet tomorrow. Yeah, we have finished.